Ndiyo katika hii World Book Dictionary wanakuja kueleza ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikimbia kutoka Makka akakimbilia Madina na masahaba zake radhiallahu anhum. Kuna kitu kinatafutwa hapo kufichwa, kupotoshwa. Ile falsafa mzima ya hijra ndio inataka kufichwa hapo. Matayarisho ya kwanza aliyoyafanya ni kufanya hijra ya kiimani, ya kiroho, ya kitauhidi kwa masahaba zake, na akaja akawazoweza hijra, kuwapima wamewiva kiasi gani. Mtume sallallahu alaihi wasallama ilikuwa baadhi ya masahaba amekwisha wapeleka kule Madina kwenda kuwafundisha watu dini na kufanya matayarisho namna ya kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi usalama wa Mtume na masahaba zake watafikia wapi? Haya ni matayarisho. Mkimbizi ana muda wa kuyafanya haya. Haya yanafanywa na muhamiaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake walipanga mpaka siku ya kuhama kutoka Makka na kuhamia Madina. Atatoka ndani ya nyumba yake wakati gani, na atamuacha nani ndani ya nyumba yake, na atafuatana na nani na nani, na watapita wapi na wapi. Haya yalikuwa ni matayarisho yaliyokuwa kabambe yaliyofanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake radhiallahu anhu. Mkimbizi ana muda wa kuyafanya haya yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam alihama kutoka Makka kuhamia Madina siku ya Jumatatu. Alitoka ndani ya nyumba yake wakati wa usiku akifuatana na Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu. Ndani ya nyumba yake alimwacha Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajha wa radhiyallahu anhu alale kwenye kitanda cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajifunike shuka la Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili wale maadui wakichungulia mule ndani kumchungulia Mtume wamuone kwamba bado yupo amelala kitandani pake, ili Mtume sallallahu alaihi wasallama na Sayyidina Abu Bakari ni Siddiqi wapate hatua ya kwenda wanakokwenda, waweze kwenda. Sababu ya pili ya kumwacha Sayyidina Ali bin Abi Talib, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na amana za watu mikononi mwake. Pamoja na uadui wote huo, lakini walikuwa wanajisuta wenyewe katika nafsi zao ya kwamba mtu huyu hakika ni mwema. Jamii iliyopotoka kwa kiasi kikubwa katika giza la ushirikina na ukafiri, vita vya hovyo hovyo, mwenye nguvu ndiye mwenye haki. Jinsia ya kike jinsi ilivyokandamizwa kwa kiasi kikubwa, kwamba ilifikia mahali mtu akipewa taarifa kwamba mkeo amejifungua mtoto wa kike, anachukuliwa mzima mzima na kufukiwa chini na kuzikwa. Ngamia tu kutoka kabila moja la Kiarabu akaingia katika shamba la kabila jingine la Kiarabu akala mazao. Watu walipigana vita Maelfu ya watu wakapoteza maisha yao, damu ikamwagika. Alipokuja yeye akawafundisha kusamehe, kuzizuia ghadhabu na kusamehe. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghaidha wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Sadaqa Allahu al-azim. Katika Surat Al-Imran aya 133 mpaka aya 134. Wasari'u, nafanyeni haraka sana kuyaendea maghfira ya Mola wenu, kutaka msamaha kwa Mola wenu, na pepo ambayo imeandaliwa mapana yake ni mapana ya mbingu na ardhi. Imeandaliwa hiyo kwa ajili ya wacha Mungu. Ikaanza kutaja sifa zao au wacha Mungu, alladhina yunfiquna fi sarrai wadharrai, ambao wanatoa vyao katika hali ya wasaa na katika hali ya dhiki, wakawa wanatoa vile vyao. Walkadhimina alghaidha, na wakazizuia ghadhabu zao pindi wanapoudhiwa. Walafina anin nas, na wakawasamehe watu. Wallahu yuhibbu almuhsinina, na Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya wema. Profesa Ramarao Krishna, huyu ni Muhindu, ni profesa wa philosophy katika chuo kikuu cha India kinachoitwa Mysore. Bwana huyu aliichukua Qur'ani na vitabu vya hadithi vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na vitabu vya sira na tarehe miaka 26 anavisoma, miaka 26. Mwenyewe anasema ikiwa kama watu waliweza kuzikosoa dini zao na viongozi wao, je, mimi ambaye ninayeutafuta ukweli katika dini ambayo si dini yangu, kwa nini nisifanye hivyo? Akaisoma Qur'ani, akamsoma Mtume, akausoma Uislamu kwa miaka 26. Hajaslimu hapo. Alichokiona ndani ya Qur'ani, alichokiona ndani ya Uislamu, alichokiona ndani ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo akaketi chini akaandika kitabu kinaitwa Muhammad the Prophet of Islam. Vitabu vya majina kama hayo viko vingi. Hiki hapa by Ramarao Krishna, ukitafuta hicho. Akamweleza Mtume humo, anasema moja katika makosa yaliyokuwa makubwa ya kumsingizia Mtume na kuusingizia Uislamu ni kusema ya kwamba Uislamu ulienezwa kwa ncha ya upanga.
13 ya Maka hakupigana hata mara moja, mpaka masahaba wake wanamwambia, ya Rasulallah, tupe idhini tupigane nao. Anawaambia la, msithubutu kunyoosha mikono yenu kupigana nao, sijapewa bado amri ya kupigana nao. Anauliza, utasema mtume huyu ni mpenda vita au Uislamu ulienezwa kwa ncha ya upanga? Anasema hili ni katika makosa yaliyokuwa makubwa ya kumsingizia mtume na kuusingizia ule Uislamu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama mafundisho yake yaliweza kupenya katika bongo za watu, katika nyoyo za watu, katika mifupa ya watu. Mafundisho yakawa na nguvu kuliko hiyo ncha ya upanga. Watu wakabadilika, wakafikia katika kiwango cha juu kabisa cha utukufu wa ubinadamu. Khalifa wa pili wa Uislamu Sayyidina Umar bin al-Khattabi alipokuwa anamuona Sayyidina Bilali bin Rabah al-Habashia anakuja, huyu ni mtu mweusi anatoka katika bara la Afrika, bara linaloonekana ni duni. Alipokuwa anakuja, Sayyidina Umar bin al-Khattabi alikuwa anasimama anamkaribisha, karibu bwana mkubwa umetufikia. Waarabu walikuwa ni watu wa kujidai sana. Anasema mpaka kufikia kiwango kama hiki cha Mwarabu kuweza kusimama kumsimamia mtu mweusi. Anasema haya ni mafundisho ambayo yana nguvu kuliko ile nguvu ya upanga. Ikawabadilisha watu wakafikia katika daraja ya juu kabisa ya ubinadamu na utu. Watukufu wa Islamu, hivi ndivyo ilivyokuwa. Sasa profesa huyu anaeleza hivyo katika kitabu chake hicho. Mtume sala salama anasema, na wale ambao walioudhiwa wakazizuia ghadhabu zao na wakawasamehe wale waliowaudhi, wallahu yuhibbul muhsinina. Anasema mafundisho haya ndiyo yaliyowarekebisha watu wakafikia daraja ya juu kabisa ya utu na ubinadamu. Lakini kusema ya kwamba Uislamu ulienezwa kwa ncha ya upanga, anasema ni katika makosa yaliyokuwa makubwa kumsingizia Mtume na kuusingizia ule Uislamu. Na akaja akasema katika tukio la Fathi Makka, tayari Makka iko mikononi mwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makabila yote ya Kiarabu yako pale. Hawa ndiyo waliowaadhibu, hawa ndiyo waliowatesa, wakawatoa katika mji wao. Leo Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja tena Maka, amekwishapata dola ya Kiislamu, makabila yote amekutana nayo pale katika Al-Kaaba. Ramarao Krishna anasema aliwasamehe, akawaambia anayetaka kuingia kwenye Uislamu aingie na asiyetaka na aondoke aende zake, wote mko huru. Anasema utakuja kusema ya kwamba Uislamu uliendeshwa kwa mcha ya upanga au mtume huyo ni mpenda vita. Akaja akatolea mfano wa sulhu Hudaibia, akaja akasema ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alitiliana nao saini mikataba ya amani ili kuwe na amani, kuepuka kumwaga damu za watu, kuepuka kuharibu vitu vya watu, mali za watu. Sasa Katika jamii iliyopotoka kwa kiasi kikubwa namna hivyo, akatokea mtu katika jamii kama hiyo, akawa yeye hawadhulumu watu, ikawa yeye ni msema ukweli, wakafikia mahali wenyewe wakasema hadha as-sadiqul amin, huyu ni mkweli na muaminifu. Lilikuwa ni jambo la ajabu. Ni kama leo kijana barobaro akawa hazini, jinsi jamii ilivyoharibika na kupotoka katika dhambi hii ya zinaa, akaonekana kijana hazini, ataonekana kijana huyo ni wa ajabu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anambakisha Sayyidina Ali bin Abi Talib. Moja katika sababu za kumbakisha apate kurejesha amana za watu, hii ni ya fulani, hii ni ya fulani, hii ni ya fulani, warejeshe wenyewe amana zao, pamoja na uadui wote huo. Ingekuwa mimi na wewe, watu wamekukusanyikia wanataka kukuua na amana zao ziko mikononi mwako, tungalisema ya kwamba maadamu wao wanataka kuniua mimi siwarejeshei ng'oo amana zao. Mtume sallallahu alaihi wasallama alimuweka mjumbe maalum wa kurejesha amana za watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 33 Al-Ahzabi aya 21 anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathira, hakika nyinyi Waislamu kwa huyo bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam muna kigezo kilichokuwa kizuri, ndiyo kioo chenu kwa mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho na kumtaja sana Mwenyezi Mungu. Kioo chake, kigezo chake ni bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu mtume wake katika sura ya 68 Surat Al-Qalam aya ya 4, akamwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammadi uko juu, uko juu ya tabia zilizokuwa njema. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Moja katika sababu za kuletwa ni kuja kukamilisha tabia zilizokuwa njema. Kama zilikuwepo tabia zilizokuwa njema kabla ya kufika Mtume sallallahu alaihi wasallam, zilikuwa bado hazijakamilika. Kuja kwake katika dunia, katika ulimwengu, yeye ndiye amekuja kukamilisha tabia zilizokuwa njema. Mwenyewe anasema adabani rabbi, amenifunza adabu mimi Mola wangu. Mama Aisha alipoulizwa kuhusu tabia za Mtume akasema khuluquhu alquran, tabia zake Mtume sallallahu alaihi wasallama kama unavyoiona Qur'ani, yeye alikuwa ndiyo Qur'ani iliyokuwa hai inayotembea. Hapana, watukufu wa Islamu, tabia yoyote ile utakayoiona wewe kwamba ndiyo njema, ndiyo mzuri, ndiyo bora, lakini tabia hiyo haikufundishwa na Mtume, haikufundishwa na Mtume, basi tabia hiyo ni mbovu na mbaya na chafu na haifai. Na tabia yoyote ile utakayoiona wewe ya kwamba ni mbovu na chafu na haifai, lakini kwa kuwa tabia hiyo imefundishwa na Mtume Sallallahu alaihi wasallama, basi tabia hiyo ndiyo mzuri na bora na njema kabisa. Na hili limekuja kutimia katika dunia.